Hello, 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 my good people mazee. Welcome back again to this channel mazee. Leo tunataka kuchapiana about one or two things zenye zina happen in our social life. Ni vizuri mazee kupiga piga hizi story pia kidogo kidogo ndio tujue hapa ni aje, tunafanya aje na kunaenda aje, si ndio? Yeah. So remember I'm your host in the DJ TEEJAY TV. Na uko na mimi hapa kijana mkubwa hapa. Big man. So tukipitia pitia mtandao tunaona vitu zimekuwa zikihappen mob. Kama sasa saa hizi kuna this one popularly ako very popular sana maarufu, ametoa ngoma na wasanii East Africa karibu wote, wa Bigi, wa Darasa, Mario, sijui ametoa na Alikiba, ametoa na Diamond, and is none other than huyo msanii unajua. So juzi ametoa ngoma na huyu msanii mwingine wa TZ. Ngoma imehit, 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 hata si kuhit. Ni wave tu, kuna wave tu fulani imechukua tu because pia there is a lot of promotion I think, na pia lakini kuna wave tu hiyo ngoma imechukua tu yenye imeenda pia kumaliza hata kama ni 3 weeks ama 2 weeks ngoma imepotea. So juzi kuna huu msee mmoja akakuja akamwambia ni aje, hii ngoma itakuwa hit, hii ni ngoma tu watu tutasikia sikia hapa na itapotea. You see? Msanii akachachisha kweli, akashangaa kwani mtu ananiambia nini hii bana? Na hadi hii ngoma nilitoa kitambo bana, ndio nimeamua kuitoa saa hizi. Sasa akasema ni aje? Leo akasema huyu msanii kwa sababu ngoma yake imekanyaga 20 million views, ati sasa ame prove wrong huyu commentator fulani tu mwenye pia amejaribu jaribu pia kwa side za muziki pia yeye na imekuwa noma. Unaona? Sasa mimi pia kenye naweza nataka kuingilia hiyo ngoma, hiyo maneno kidogo. Okay, ngoma imehit. Ngoma imehit, imekula, hebu acha tuangalie saa hizi kuna views ngapi. Though mimi sijui kama nishaikaa nikaiwatch yote ama nini, lakini wacha tuangalie. Huyu mtu alikuwa anaitwa, hiyo ngoma inaitwa okay, my good people, I'm coming back. Huh? Ngoma yenyewe inaitwa Fainula, Fainula, sijui ni Fainula ama Fainula. Ngoma ya Fainula imefika 21 million views in just one good month. Sasa mimi pia kenye nataka kuambia huyu mzee, huyu ni mtu amekuwa kwa industry all this time na hakuna kitu amesaidia nao pia wasanii wengine bana. Ama unaweza kuna hata sasa hizi Mimi nimekuja hapa leo ndo niingia hapa naona acha nipitie. Oh, ngoma ni kali, ngoma ni Team Kiba, Team Kiba. Unajua TZ naye ni ma high class. Unapata kama TZ ndo wamejaza hii nini? Wamejaza views hapo, unaona? So kuna hadi watu wa South Africa. Okay, ngoma ni big mazee. Big up to you. But kukuwa na views mingi haimaanishi ati ngoma ni hit. Unaona? Kukiwa na views mingi doesn't mean it is a hit song. So unaona hata kama juzi ile Siaka Siaka Siaka, ule jamaa wa Siaka ameenda ameibia ngoma vijana wako na 48 78 views, which ngoma ili kama ngoma ni kali, unaona? So hiyo kenye mimi naweza kuambia mazee, hiyo ngoma ni kali yes, but unacheza nao chini bana, si ati unatubeba beba na ngoma kila mahali hapa, unaona? So unaona hata ngoma trend challenge zake yenyewe ina trend, unaona? Alikiba pia anaiperform huko, sijui ni Alibiba.
Alibiba pia na perform huko, na big up to you, my good people, mazee. Lakini sasa usichukulie Wave ati sasa ati Wave ni ngoma ni kali. Okay, ngoma ni kali, but wewe unafaa utulie, ukule hizo ngoma zako polepole, na si ati kila time kila time unatubeba na hiyo ngoma yako, sawa? Na mimi nimejaa ngori hapa vibaya sana nikiona ati sawa unatupigia kifua kwa sababu ngoma imefika 20 million views. Relax bana na hiyo ngoma yako, sawa? So tukisonga songa mbele pia mazee, utapata mangoma zimetoka, ngoma kali kali zimetoka. Unajua, acha nikwambie, Kenya saizi tuko in a different level, unaona? Yenye ukikuja ushtue mtu na hiyo watatii, unafaa ushtue tu watu wenye wajui nini inaendelea, unaona? But big up, big up mazee. Hatuwezi sema ngoma ilikuwa mbaya, ngoma ilikuwa imepangwa vizuri, vocals, kila kitu imepangwa na tumetii. Lakini wewe usitubebebebe kila mahali, that's the point, unaona? So mangoma zimetoka bana, eh? Ukiangalia hata, okay, but you umeprove at Kenya is a no-go zone when it comes to music, when it comes to running, when it comes to everything. Kenya is a no-go zone mazee, and Bien, mimi na appreciate the effort umeamua kubeba hii Kenya music kwa mgongo yako, eh? Umeamua kubeba this Kenyan music kwa mgongo yako na tumekupatia hiyo kijiti, enda nayo, beba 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 na uende nayo, but remember kuinua vijana, unaona, remember kuinua vijana. Watu wasikuwe ati wanaingia kwa hizi management za kiubladi, unaona, hizi management za kibladi bladi hapo hivyo ndio watu wanaingilia, alafu wanasema ni aje ati sijui nini imefanyika, hakuna venye ningefanya hivi, hakuna venye ningejua bana. Teach au this music industry, au wengine ni kama your siblings, teach them what to do before mtu lakini wasanii pia wa Kenya pia wanakuanga mtu anatoa ngoma kidogo hivi anapatiwa list ya something big to sign, ashakimbilia ameenda kusign without even knowing what is in the contract. So you end up coming unaanza kutulilia, oh, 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 sijui nimedanganywa, sijui unaanza kutulilia kila mahali hapa ukituambia venye umeibiwa na uko depressed, saizi uko huko nyumbani unalisha tu mbuzi, unaona, wengine wanajirusha, wengine sijui hawana hata pesa za kwenda OC kama wale kina Silas. But they just before you get into any contract, eh, think ni nini itakufaa. Unajua usikimbilie upatie 1 million hapa then useme ni aje, wacha nianzie hii nikule kule na magwela kidogo, eh. But there is so much to come. Music, kama umeanza music as a career, that is something that inafaa ikuwe your career henceforth. Unaona? And when ukiamua kufanya kitu, do it with determination. Kaa chini. That's why hata kama ulienda mpaka ukafika mpaka class form 4, take time. Ule mtu akikupatia contract, mwambie ni aje, I must go with this thing home first. Eh? Niangalie, uchambue chambue kwanza, uchambue chambue kwanza, hata utafute tu mtu anaweza kusaidia kuinterpret something that you don't understand. So kwanza leo mazee, don't just sign anything. Unaona? Don't just sign anything. Una sign tu ni kama umeambiwa do you agree, kama zile in terms and conditions za application. Unaenda unazisoma zote, usha Usha click yes, I agree, which is not something good. This is not something that we appreciate, mazee. So sisi hapa watu tunasema mazee, take time to know what you are getting yourself into. Yeah. If you don't take time, the person who wrote that contract will take time for you and you'll come back here crying, woi woi woi. Unaona? So hiyo ni kwa wasanii. Tukiangalia pia, but kenye mimi na appreciate sana mazee, yenye something that I nasema is na big up ni huyu mtu ameimba Finale huyu. You've done Kenya proud, lakini usitubebe na hiyo ngoma sana pia ati oh, hapana. We kama umeshaimba imeshatoka, tumeisikiza, we just relax bana. Enda utafute nao Grammy huko uchukue. Kama saizi nasikia President Panos Panay to visit Kenya on May 26th to meet President Ruto. Huyu ni president wa Grammys anakuja Kenya. Mwambie akupatie Grammys because that your thing deserve a Grammy. You see, hiyo Finale for me it deserve a Grammy because imepangwa vizuri kabisa na inaeleweka. Saizi hakuna ngoma imeshika kama hiyo in all of this world. Eh? Hakuna ngoma yenye saizi inawaka kama hiyo. But wewe na Sabato ama huyu mtu the way anajiita, mjiite mkutano. Okay, kama that's the way of kuweka mtu grow basi, 'cause pia saizi wewe umefanya unaendelea kumwinulia market. It's good. It's good mazee pia kumtambua ati hizo ma content yeye huleta. Unaona? Yeah. So mimi kwa saizi nawaambia just big up to you everyone who is watching, remember to like and subscribe. Tena na watafutie ingine niwaletee saizi saizi. Cheers.